Tena wapenzi, kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Wewe kama uko mpya pa karibu sana, kama uko zamani karibu pia, na kama bado hujasubscribe naomba usubscribe hapo chini, na ukisubscribe usisahau kubonyeza kwenye aka kengele. Aka kengele kanakupa taarifa kila pale Bariki anapokuwa anatoa video. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, pia unabonyeza kwenye aka kengele. Na pia naomba usisahau kulike video na kucomment maoni yako au swali lolote. Na wapenzi, kwa wale wote ambao wanakuwa wananitumia namba zao za simu au kuna wengine hawaelewi kwamba hii ni YouTube nafanya video, sio kama eti mimi na duka nyumbani au hivi vitu naviuza. Hapana, hivi vitu siviuzi wala sina duka sehemu. Na samahani sana, naombeni samahani, naomba radhi kwa wale wote ambao wanakuwa wananiuza vitu pa kuvipata. Kusema kweli, nakuwa nina hamu sana kuambia wapi vitu unaweza kuvipata, lakini kama mtu uko Tanzania, mimi niko Sweden, siwezi kuambia kitu kipate sehemu fulani kwa sababu nakuwa sijui. Kwa hiyo ni sana kwa wale watu wote ambao huwa siwajibu au siwapi jibu wanalotaka wakiniuliza wapi pa kupata hivyo vitu. Lakini sasa yani hivi soon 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 nitaanza kutafuta hivyo vitu wapi vinapatikana, au mimi mwenyewe nitaanza kufungua duka niviuze mwenyewe, au mnaonaje? Yeah, okay. Lakini leo tuachane na hiyo. Leo wapenzi, nakuja kuwaonyesha scrub ya kufanya mwili mzima kuanzia juu hadi chini, kusinga mwili wako, kutoa seli ambazo zimekufa, seli za ngozi ambazo zimekufa, kwa sababu usipofanya scrub, usiposinga mwili wako, zile seli zinaendelea kukaa na mpya zinakuja. Ndo maana unakuta mtu mwili wako haung'ai, haushine, una magambo, unakuja na chunusi, unakuja na upele. Yeah, kwa hiyo hii scrub ni ya kuanzia juu hadi chini, yani kuanzia usoni mwako, mikononi mwako, miguuni mwako, makalio yako, kama una makalio, kuna chunusi, kuna upele, ni nzuri sana kwenye mapaja, kwenye ukwapa, kila sehemu, okay? Hii scrub ni nzuri sana. Na hii scrub mimi nimekuwa nimeifanya kwa muda, mara nyingi naifanya mara moja kwa wiki, na saa nyingine naifanya mara moja kwa wiki mbili kama nikosa muda. Kwa hiyo naambia ni ukweli, okay? So kama wewe utakuwa na muda, hii scrub ifanye mara mbili kwa wiki. Okay? Na wapenzi, naombeni kabla huja comment kuniuliza maswali kama mfano hii scrub naifanya mara ngapi, naomba uangalie video kwanza, kwa sababu ukiangalia video ndio utaelewa zaidi na zaidi na zaidi, okay? Yeah, simaanishi vibaya, lakini naomba mnaangalia video nzima kabla mtu hajauliza swali. Yaani kila kitu mimi na saa nyingine nakuwa nimeshakiongelea lakini mtu anauliza, okay? Yeah, asanteni. So wapenzi, kwenye hii scrub tutahitaji sukari. Okay, tutahitaji sukari yako. Unaweza kutumia sukari nyeupe au sukari ya brown, okay? Kwa hiyo chukua vijiko kama vitano vya chakula vya sukari. Ya, kwa sababu tunakuja kufanya mwili mzima. Na mimi hapa nimetoka kuoga sasa hivi na nakuja kuwaonyesha yani kwa mwili mzima. Nitakuja kuonyesha kwenye mikono, usoni, miguuni, lakini nikishamaliza hapa afu kuonyesha hivyo nienda bafuni kufanya mwili wote, okay? Kwa sababu mwili unataka kulainika. So unaona ngozi zangu sio mbaya. Nadanganya? Yeah. Okay. Alafu na hapa sijapaka mafuta. So unaona ni laini, okay? Yeah, hapa tuna sukari yetu, nimeweka vijiko sio vitano, vijiko vinne nimeweka. Okay? Na pia wapenzi, nachukua limau, okay? Limau au ndimu kama utakuwa nayo ni nzuri sana. Nusu ya limau kama hivyo, nakamulia humo kila kitu. Kama na nyinyi mbegu zikiingia utazitoa baadaye wapenzi. Okay? Kamulia limau yako hivyo. Okay? Na ukimaliza kuweka limau yako, unaona kama hivi ilivyokuwa. Na hapa mimi naona kama sukari yangu imekuwa kidogo. Kwa hiyo nitakuja kuongeza kijiko kimoja kingine cha sukari, okay? Niongeze kijiko kimoja kingine cha sukari ili sukari yangu isiwe kidogo. Okay? Kumbuka nimeweka sukari na limau. Nikimaliza nachukua mafuta ya mzaituni, olive oil, naweka vijiko viwili vya chakula vya mafuta ya mzaituni, olive oil, okay? Na wapenzi, kama utakuwa una haya mafuta ya mzaituni, unaweza kuweka mafuta ya nazi, unaweza kuweka mafuta ya alizeti, unaweza kuweka mafuta almond oil, yani mafuta yote yale ambayo ni mazuri kwa kuweka mwilini, okay? Yani mafuta yote yale ya mmea, okay? Unaweza kuweka. So wapenzi, nimeshamaliza kuweka kila kitu changu, nimeweka mafuta yangu ya mzaituni. Kama ni mafuta yako ya mzaituni, hakikisha ni 100% mafuta ya mzaituni. Kwa hiyo nachanganya hivyo, unaona? Ya, mchanganyiko wako unaweza kuwa hivi. Na pia mimi naona kama vile sukari yangu imepolea au imekuwa kidogo, si ndio Waswahili wanavyosema imepolea. Yaani utafikiri kama mimi sio Mswahili, lakini mimi sio Mswahili, mimi Mnyambo. Kwa hiyo nachukua naweka sukari kidogo tena. Okay. Alafu nakoroga kila kitu chako.
Kumbuka nimeweka sukari nyeupe, kama una sukari ya brown unaweza ukaweka pia. Nikaweka limau, kipande nusu ya limau, kipande cha limau, okay? So wapenzi, unaona scrub yetu hii hapo. Hii scrub ni nzuri sana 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 kwa kutoa makovu ya chunusi, kwa kutoa weusi kwenye macho, kwa kutoa weusi kwenye kwapa, kwa kutoa weusi kila sehemu. Na kumbukeni wapenzi, naomba niwaambieni hii vitu ambavyo nakuwa nasema kutoa makovu, kutoa nini, haya makovu yanaweza kuchukua muda kutoka. Kwa hiyo hakikisha unayapa muda, hakikisha unajipa muda, usijistress, okay? Yaani unafanya hivi vitu almost kila siku, almost kila wiki unafanya hivi, unafanya hivi, au utajua makovu yako yameishia wapi. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia, unafanya kila siku, unafanya kila siku. Yeah, so nimeosha uso wangu na sabuni kabla hatujaweka maski yetu. Tunapaswa kuosha uso wako na sabuni, ile sabuni ambayo tumeitengeneza juzi ndio hii hapa. Nimeosha uso wangu na pia sabuni naitumia kuinawia mwili wangu wote, yani kuosha mwili wangu wote, okay? Kwa hiyo yeah, okay. So hakikisha unaosha kila sehemu yako ya mwili wako. Kama umetoka kuoga, mimi scrub naifanya nikishatoka kuoga, okay? Kwa hiyo kwanza mimi naoga kwanza mwili wote, naoga mwili wote, nikimaliza nafanya scrub nikiwa bafuni. Of course siwezi kuonyesha kama sina nguo. Nikiwa bafuni nakuwa nimeweka kwenye kichupa fulani hivi. Yani kwa mfano kama kwenye kichupa hiki umu. Alafu nikishamaliza kuoga kila kitu, nachukua scrub yangu, ninafanya kila sehemu ya mwili wangu, nikimaliza nakaa kidogo afu nasuuza, okay? So ngoja tuanze kuweka scrub yetu. Kwanza tutaanza kuweka usoni. Kwenye unazungusha kila sehemu. Hii scrub hata kama una ngozi ya mafuta inakufaa wapenzi, okay? Ni nzuri sana kwa sababu tumeweka limau, na limau inasaidia sana kama mtu ana ngozi ya mafuta, okay? Kisha unazungusha hivi kila sehemu, unasinga kabisa, okay? Singa kila sehemu ya mwili wako. Kama kuna uchafu umekaa utoke, kama kuna weusi sehemu, Singa vizuri, lakini usisinge kwa hasira au haraka haraka ukaje ukajichubua kwenye mwili wako au ukajisugua vibaya. Na pia usisahau midomo yako pia. Singa midomo yako vizuri, scrub midomo yako yote vizuri, kwa sababu watu wengi tunasahau midomo. Yeah, ya sukari tamu. Yeah. Okay. Na ukimaliza nahamia shingoni pia, kama una weusi kwenye shingo, singa vizuri shingo lako, scrub vizuri shingo lako kila sehemu. Kwa sababu humu shingoni watu wengine tunasahau. Mtu mwingine unaweza kukuta ananawa uso, sabuni inaishia humu, afu humu anapangusa tu na taulo. Haoshi vizuri, unakuta mtu mwingine ni mweusi humu kwenye shingo. Humu chini ya shingo, kila sehemu. Yeah. Na nikimaliza hapo wapenzi, nakuja kuchukua mikono. Hii scrub ni nzuri sana sana, itafanya ngozi yako inakuwa laini, naambieni. Yaani nakuomba ujaribishe, alafu kishajaribisha baada ya wiki uniambie jinsi ilivyokuwa. Singa kila sehemu ya mwili wako, kwenye kwapa. Yeah, mimi najua kwapa langu sio zuri sana, lakini naonyesha jamani. Ili kwapa lilikuwa jeusi sana, sasa hivi limeanza kung'aa. Okay, singa vizuri kwenye mikono yako kila sehemu, na ukimaliza hapa, nikimaliza mimi naenda kuvua nguo zote, kusinga vizuri mwili wangu wote, ya miguu, kila sehemu, si unajua tena, okay? Kwa hiyo hakikisha wapenzi unafanya scrub. Mimi sasa hivi naenda kufanya hivyo, na nikishamaliza kuscrub mwili wote, ninarudi bafuni na kusuuza, afu baadaye nitakuja kuonyesha jinsi ilivyokuwa, okay? Tuonana baadaye nikishamaliza kushine, unasema kushine au kufanyaje? Tuonana baadaye. Kama mnavyoona nimeshamaliza kuscrub mwili wangu wote na nimeenda bafuni nikasuuza mwili wangu wote na nimeshamaliza. Hapa nakuja kupangusa usoni, na of course ukishamaliza hivi hauhitaji kupaka mafuta, au ukitaka unaweza kupaka mafuta, lakini mimi huwa nikishamaliza kufanya scrub, kwa sababu kwenye scrub tumeweka mafuta ya zaituni, huwa sipaki mafuta, na asubuhi naamka uso wangu unakuwa laini na nyororo, okay? Yeah, so hakikisha unafanya scrub, unaijaribu kwa mwili wako wote kama unataka kujisikia mlaini na nyororo. Umeona? Yeah.
Kama unataka kujisikia umekuwa laini na nyororo, okay? Na kuna scrub nyingine ambayo imebaki, na hii hapa nitakuja kuitunza humu bafuni, na baada ya siku 3 nitakuja kufanya tena scrub kwenye miguu yangu. Asasa miguu yangu ndio inakaukaga sana saa nyingine, au saa nyingine inakosa nuru ya, na sasa hivi ndio wakati wa summer, wakati wa jua unakuja, kwa hiyo lazima kila kitu kikae sawa, si unajua tena. Kwa hiyo wapenzi, kama hivi nilivyofanya, weka sukari yako na anza na kipimo kidogo, anza na vijiko kama 3 au vijiko 4, na ukiweka limau yako na mafuta yako, na kama sukari imepolea au haijapolea ongezea. Lakini hivyo inatokana unataka kufanya scrub wapi. Kama unataka kufanya tu usoni, weka tu kidogo. Kama unataka kufanya mwili mzima, fanya mwili mzima, okay? Na hivi hapa ndo maana mimi ngozi yangu inakuwa laini, kwa sababu huwa naambiaga sichezi na ngozi yangu, kwa sababu hii ngozi yangu ilivyokuwa zamani, yani sasa hivi mimi nashukuru Mungu. Kwa hiyo hakikisha unafanya scrub mara moja kwa wiki. Si unajua msichana unapaswa ujiweke kwenye vitu fulani, yani unapaswa ujipe vitu fulani, na kufanya scrub zinakufanya wewe mwenyewe kuona mwili wako vizuri, unaangalia kila sehemu ya mwili wako. Kama mtu una wiki hujaona tako lako likoje, unaliangalia, tako upo vizuri leo, okay, unalitengeneza vizuri, au miguu yako, yani vitu kama hivyo, okay. Kama hujaangalia kwenye shingo lako jinsi kulivyo vizuri, kama unafanya scrub unaangalia vizuri, unafanya vizuri, okay. Yeah, so hakikisha unafanya scrub mara moja kwa wiki au hata mara mbili kwa wiki, au pale utakapokuwa unapata muda. Okay, na hii scrub ni nzuri sana kwa kila ngozi yoyote ile. Najua nimeongea sana, lakini napaswa niongee hivyo ili kila mtu afikiwe, ili kila mtu apate jibu lake, okay? So wapenzi, naomba mjaribu scrub, au kama mshaijaribu naomba mniambie jinsi ilivyokuwa, mlipenda au mjaipenda, na mkijaribisha naomba mniambie kama mmeipenda au hamjaipenda. Ni vizuri kujua vitu vyote kama mmeipenda au hamjaipenda, okay? Kumbuka wapenzi, mimi sasa hivi sipaki mafuta, nenda kulala hivi hivi. Afu nanyi kama mnavyoona uso wangu umekuwa laini. Si mnaona? Wewe nisogee karibu muone. Si unaona? Okay? Yeah. Nakumbuka hii scrub unaifanya pale unapomaliza kuoga. Ukimaliza kuoga unafanya scrub yako, ukishamaliza kufanya scrub yako unakaa kama dakika 5 hivi bafuni kwako unacheza muziki. Ukishamaliza unasuuza, okay? Au wash, unasuuza scrub yako, okay? Ili ule unyevunyevu na kila kitu kibaki kwenye mwili kinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, tutaonana kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini.